Tangazo la uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024.
Kama umesikia taarifa hii ni kwamba kipyenga cha kuanza kwa uchaguzi wa serikali za mitaa nchini Tanzania kimepulizwa katika kipindi ambacho vyama vya upinzani katika taifa hilo la Afrika Mashariki vikipanga kwenda mahakamani kuishtaki serikali kwa kukiuka sheria kwa kuruhusu uchaguzi huo kusimamiwa na Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa maarufu huko kama TAMISEMI badala ya Tume Huru ya Uchaguzi, yakiwemo pia madai mengine ya ukiukwaji wa kanuni za uchaguzi huo. Nimemuuliza Gwandumi Mwakatobe, mchambuzi wetu wa siasa za Tanzania, upinzani utakuwa na nafasi gani katika madai yake hayo mapya?
Tokea awali harakati zilipokuwa zinaendelea, tulikuwa tunasema kwamba nchi haipaswi kuwa na vyombo viwili tofauti vinavyosimamia uchaguzi. Uchaguzi kipo chombo rasmi, ilikuwa tume ya uchaguzi ya taifa, lakini sasa tuna tume huru ya uchaguzi sawasawa na ambavyo imepitishwa ya mwaka 2024. Kwa hiyo swala lolote linahusiana na uchaguzi katika nchi yetu, kuna chombo husika kinapopaswa kushughulikia, sio serikali. Huo ndio ulikuwa msingi na malalamiko ya awali, lakini sasa inaonyesha kwamba bado serikali inataka kusimamia uchaguzi. Ndio malalamiko ya wapinzani. Ikiwa ni wizara au idara kuu ya serikali haipaswi kusimamia uchaguzi. Uchaguzi ni jukumu la tume huru ya uchaguzi, ndio malalamiko yao, na mchakato wote mwelekeo ulikuwa huko. Lakini sasa pamoja na kwamba sheria imeshatungwa, hata kama kanuni sehemu zingine hazijakamilika, wapinzani wana haki ya kutaka kwenda mahakamani kwa sababu mahakama ndiyo ambayo ina mamlaka ya kutafsiri sheria kwa usahihi.
Umetaja hii sheria mwaka 2024, kifungu chake cha 10, wanasema lazima kiwekewe sheria na bunge ndio kiridhie sasa tume kufanya kazi. Huoni ni sababu tosha?
Wanayo sababu hiyo ndiyo, lakini ndugu mtangazaji, sheria ikishatungwa haupasi kufanya jambo lingine lolote zaidi ya kutunga kanuni, sababu baada ya sheria kinachofuata ni kanuni. Kama kuna sheria zingine na kanuni hazijatungwa, waziri anakuwa hana mamlaka sasa ya kutangaza uchaguzi ufanyike kinyume na sheria ambayo inavyotaka. Ambacho angefanya ni kupeleka bungeni na kukamilisha kanuni na kuhakikisha kwamba uchaguzi wote nchini, huo ni uchaguzi mkuu au wa serikali za mitaa na vitongoji, unasimamiwa na tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo pale anabanwa na yeye na sheria inataka tume huru ya uchaguzi, yeye anasema hiki hakijakamilika. Sasa unapaswa anatangulia kufanya, Waingereza wanasema yani unatanguliza mkokoteni ndio uvute farasi. Asubiri kwanza itangulie farasi ivute mkokoteni, yani zitangulie sheria, ingeenda bungeni, angepeleka bungeni. Ni jambo dogo sana hilo, alimradi sheria ipo la kukamilisha kanuni, ndipo ambapo angeitisha sasa uchaguzi huo wa serikali za mitaa.
Mbali ya kutaka kuizuia TAMISEMI isiongoze uchaguzi huu, kuna kanuni gani nyingine zinatia mashaka sasa wapinzani wamekuwa wakizitaja?
Ni dukuduku kubwa kwamba waziri ndiye ambaye anateua ni nani atakayesimamia chaguzi, ndiye anayesema serikali, ambaye kusema kweli ana maslahi katika uchaguzi huo, kwa sababu kwanza ni mwana CCM, lakini ni serikali, sio tume ya uchaguzi. Kwa hilo nalo linaleta utata pale ambapo wewe ndio unaamua nani aweze kusimamia, wakati jambo hili hata wakati ule lilikuwa linasumbua pale ambapo wakurugenzi walikuwa ndio wasimamizi wa uchaguzi, lakini walikuwa wateule wa rais. Rais ana maslahi ya kichama, kwa hiyo pale analeta tatizo lile lile ambalo liliwahi kupingwa na walishinda watu waliopinga mahakamani.
Ni Gwandumi Mwakatobe huyu mchambuzi wetu akiwa huko nchini Tanzania.